Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia ile pesa, kisha ukaamua kutafuta mtu ambaye maishani mwake hajawahi kuhiji, ukamwambia wewe bwana, nataka uende ukanihijie safari hii. Yule bwana akienda kuhiji kwa niaba yako wewe, ile hija inahama kwa uliyemtuma wewe, hauna chochote amama Allah. Sio maneno yangu haya. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee mtoto na baba yake, amesema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume rehma na amani zimshukie yeye, samia rajulan yaqul, mtume akiwa haji alimsikia mtu mmoja anasema, labbaika an Shubrumata, nimeitikia mwito wako wa kuhiji ewe Allah, lakini ni kwa niaba ya Shubruma. Yani amekuja kumhijia nani? Shubruma. Shubruma jina la mtu bwana. Kwa hiyo huyu bwana anamwambia Allah, labbaika, nimeitikia mwito wako wa hija, an Shubrumata, lakini ni niaba ya Shubruma. Qala, mtume akasema kumwambia huyu bwana, man Shubrumatu, ni nani huyo Shubruma ambaye unamhijia wewe? Qala, akasema huyu bwana, akhun li, huyu ni ndugu yangu, au karibun li, au ni mtu wangu wa karibu. Qala, mtume akasema kumuuliza huyu bwana, hajajta an nafsik, je, maishani mwako ushawahi kujihijia nafsi yako we mwenyewe? Qala la, huyu bwana akasema hapana. Ina maana hii ndio mara ya kwanza naja mahala hapa na nimetumwa nije nimuhijie huyu nani ambaye ni Shubruma. Qala, mtume akamwambia huyu bwana, huji an nafsik, hiji kwa ajili ya nafsi yako, thumma huja an Shubrumata, kisha ndo uje umuhijie ambaye ni Shubruma. Unaona balaa sasa hii. Sasa lazima ikiwa mtu mathalan una uzito wa kwenda kuitekeleza ibada ya hija, mathalan anta marid, wewe ni mgonjwa na maradhi yale hayatarajiwi kupona, si leo wala kesho. Mathalan wewe ni mtu mzima, dhahaba umruk, umri wako umekwenda, huna uwezo huo, na unahitaji mwaka huu kuitekeleza ibada ya haji, tafuta mtu ambaye maishani mwake ashawahi kwenda kuhiji kwa ajili ya nafsi yake, kisha mtume akakuhijie wewe. Ukilifanya hilo, ile hija ni ya kwako. Lakini ukakurupuka tu ukasema bwana liwalo na liwe, we nenda bwana, kwa sababu rafiki yako we nenda, basi ile haji inahama, inakuwa ni ya rafiki yako, wewe hauna kitu. Akhrajahu Abu Daud, hadithi ameipokea Abu Daud kwa nambari 1811. Ibn Majah kaipokea kwa nambari 2903. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3128.